Tumekuwa tukiulizana swali hili na hata wanabunge wamechoka na hili swali. Wanauliza, je, ni nani atatoa Ruto? Je, yule wa kutoa Ruto amezaliwa ama ndani ya miaka 5 atazaliwa?
Jiulize.
Hilo ndio swali wamekuwa wakijiuliza.
Bwana, order wewe. Nini bana?
Hilo ndio swali wengi hapa wamekuwa wakijiuliza, na hilo swali hawajajiuliza hawa wabunge peke yao, wamejiuliza Wakenya wote, na hata nje ya Kenya hilo swali limekuwa likiulizwa juu walikuwa wanaona Wakenya kadhaa wanaenda barabarani wakipania kutoa Ruto, lakini wakitizama yule wa kutaka kuondoa Ruto aingize, inakuwa kizungumkuti. Mimi nimechukua nafasi yangu kujiweka ile pande ya kutoa Ruto, nikaanza kuangalia haya mambo kwa kina. Kama ningepewa nafasi ya kupanga ile timu ya kutoa Ruto, ningeipanga vipi? Nimechukua hii nafasi na nikawaza, nikawazua, nikaanza kufikiria huyu jamaa anaitwa Matiang'i. Je, Matiang'i kwa enzi hii, hii enzi yenye Wakenya wameelimika, Wakenya wamepata elimu ya bure, je, inawezekana kwamba wajui sababu ya Matiang'i kuletwa hapo? Na kama kabisa hawa Wakenya wanajua sababu ya Matiang'i kuletwa hapo, je, wanaweza pigia yeye kura? Hawa Wakenya wadogo kwa wakubwa hao unawaona, kwa muonekano wao wanaweza kaa wajinga, lakini navyojua na ile elimu ya bure waliopata, wamejua kwamba iwapo utakuwa rais wa nchi na hauna wabunge na haukujifadhili katika kampeni zako, yule atakayekuwa na wabunge na yeye awe ndiye alikufadhili kwenye kampuni zako, kampeni zako, huyo ndiye atakayekuwa anaongoza hiyo nchi. Wewe utakuwa tu unachukua masharti, unachukua maagizo kutoka kwake. Na sababu hiyo tunapoangalia Matiang'i, wale wabunge wengi anaweza kuwa nao ni sita. Zile pesa nyingi anaweza kuwa nazo haziwezi mzungusha akaondoka nje ya Kisii na Nyamira. Kwa hivyo huyu Matiang'i ametegemea mlima kwa pesa, ametegemea kuendesha kampeni ili afaulu kuwa rais, ametegemea mlima kumuongoza kwa wabunge ili maamuzi yale yatakayokuwa yanafanyika bungeni yawe yanadhibitiwa na wabunge kutoka mlimani. Kwa hivyo kwamba hatakuwa na wabunge wa kutosha, hatakuwa na wabunge wa kutosha. Wewe sio speaker, utanisikiza. Tulia.
Order, order, order.
Kwamba Matiang'i hatakuwa na wabunge wa kutosha, wale watakaokuwa wamemfadhili na wana wabunge wa kutosha, bila shaka watakuwa wale watu wa mlima, na ndio Wakenya wote hao wenye wewe unaona wajinga washaona hilo, wanajua atakayekuwa anaongoza si Matiang'i ila ni mlima, na wameogopa kutaka mtu kama Natembeya na wameogopa Kalonzo juu wanajua wanaweza leta mtu kama Natembeya hasa na Kalonzo akiwa wameshikana, ikawa wamewabembeleza wakaingia tu pale kama rais na naibu, alafu baadaye wakafanya mkataba ya baada ya uchaguzi, wakashikana na Wakenya wengine na wakawafanyia ile wao wanajua kwamba Ruto anawafanyia leo. Hiyo ndio inapelekea wao wanaogopa Kalonzo na Natembeya. Utawasikiza kwa sana wakizungumzia ni either Matiang'i ama Gachagua mwenyewe. Sina mengi.
Kwani umesema nini?